Kaka, tushaizungumzia hizi situations, lakini hii ya leo hii nayo ilinipatapata.
It matters.
It matters a lot. Iliniwacha nikiwa na msukosuko wa moyo na maswali mingi, haswa kwa wale vijana ambao hatujapata jiko so far na wale wanadada ambao wako na dream ya kupata wedding event.
No.
So a Mombasa pastor disappears with contributions 3 weeks to his own wedding and leaves the bride shagalabagala in debt.
Get out of here, man. Get out of here, man.
So nataka to analyze this thing is not funny.
Ehe. Kwamba?
Ni pastor na amechumbia mwanadada na wamepanga harusi na kama kawaida wameform zile groups za WhatsApp nyingi, na pale kanisani kamati zipo za kuchangisha wedding.
Ehe. Ehe. Za kuchangisha. Ehe.
Pesa imechangishwa imefika 200,000 Kenya shillings.
Ehe.
Gauni imeshanunuliwa ya 30,000.
Naam.
Kila kitu kimeshanunuliwa hadi pete. Alafu 3 weeks to the wedding, nakumbuka wedding ya huyu pastor mwenyewe, ni wedding yake, si eti ni ya mwana mtu wa kanisa.
Ehe. Ehe.
3 weeks to the wedding, pastor, bwana harusi, okay, hapa ni watu wawili, pastor na bwana harusi wote wawili wakaitana kama mkutano. Kumbuka ni the same person. Pastor anaambia bwana harusi, "Wewe pesa umechangishiwa ngapi?"
Eh.
Bwana harusi anamwambia 200K. The same person. Ushaisikia brain cell 1 na brain cell 2?
Eh, yeah.
Pastor is the same person, yani ni yeye bwana harusi bado, lakini anajiongelesha ndani yake before the wedding.
Ehe. Naam.
"Umesema pesa walichangisha ngapi?"
Eh. Eh.
200K.
Ehe.
"Na hizi pesa ukichangisha unataka kuzitumia namna gani?"
Eh. Ehe.
Hey, mi pastor naona tutoroke nazo. Pepo ya kutoroka na hizi pesa. Unajua shida vile, shida hapa ni unajua, ingekuwa bwana harusi peke yake ametoroka bila upasta, angekuwa pasta sawa, lakini you can imagine the spirit of the pastor, the spirit of God yenye iko ndani yake inamuhaunt.
Ehe. Inaambia mazee no.
Kumbuka hii pesa haijahepeshwa na pastor, imehepeshwa na bwana harusi.
Ah ah.
There's a difference. Msikilizaji, nataka tuelewane hapo. Pesa haijahepeshwa na pastor.
So Brain Cell 1 was pastor.
Brain cell 2 ambaye ni bwana harusi ndiye aliyepesha hii pesa.
Eh.
Pastor mahali wako bado anampreachia, "Ndugu yangu, unajua umewaacha kanisani na shida nyingi, Mungu atakupiga kiboko."
Eh. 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 Eh.
Cheki bwana harusi, si akitupiga tutakuwa na wewe.
Eh.
Wewe kijana mdogo umemdanganya mwanadada akachangisha pesa, ona gauni yake ndio hii hapa.
Eh. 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 Umekuja nayo.
Kwani wewe ndio uko wapi? Billy, I'm saying this because of one thing. Do you know what a wedding event means to a woman?
What if you know it means the world, bro.
Do you know? First of all, First of all, the most important event of a woman in her life ni wedding event.
Ehe. Naam. Na wajua wakianza kufanya kazi huwa wanaanza kusave for the wedding. That's what happens.
And you know what? In a wedding, it's a woman's event.
Naam. Yeah. Si ya mwanaume.
Bwana harusi anakuanga amewekwa hapo kando, ndio sura yake mbaya sasa ifanye ile ya mwanamke ing'ae.
Eh. Ehe. Eh.
Sijui kama umeona. Yaani sijui kama umenipata.
It's a lie.
Ni the same na ukikuwa na color white and you want to see it better, you place it against a black color.
Ehe. Ehe. Ehe.
So mwanamke ndio ang'ae, lazima atafutiwe kisura kando yake ndio sura yake.
Ehe. Ehe. Sura ngumu.
That is the only purpose of a man in a wedding. Hakuna purpose. So really, tafadhali pastor na bwana harusi mahali popote mpo, zungumzeni.
Rudisheni.
Pastor, tafadhali ombea bwana harusi.
Eh.
Tafadhali mkuje mkiwa wawili tuweze kuendelea na hii ndoa.
Eh. I understand.